Kuongeza mikakati ya uwekezaji katika shamba la kilimo cha korosho na ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kuku linalomilikiwa na SUMAJKT katika wilaya hiyo. Mheshimiwa Mtatiro ameyazungumza hayo Julai 22, 2022 alipokuwa akizindua shamba lililopo katika kijiji cha Nanjoka, wilaya ya Tunduru, mkoani Ruvuma.
Lakini niwe na pongezi za pekee sana kwa mkuu wa JKT kaka yetu Meja Jenerali Rajab Mabele na mkurugenzi mtendaji Kanali Petro Ngata kwa kazi kubwa sana ambayo wamenuia kwamba wataendelea kuisimamia na kuifanya kwenye wilaya yetu. Naomba hawa kaka zetu wanaoongoza hii shughuli kutoka kule makao makuu, kwa maana ya Meja Jenerali Rajabu Mabele ambaye ndiye mkuu wa JKT, lakini na mkurugenzi mtendaji Kanali Petro Ngata, hawa naomba tusimame tuwapashie, tusimame tuwapashie, tusimame. Haya, pasha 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 pasha. Choma ya kwanza kwa Rajabu Mabele, choma ya pili, choma ya tatu, twende kwa Kanali Petro Ngata. Choma ya kwanza kwa ajili ya Kanali Petro Ngata, choma, choma ya pili, choma ya tatu. Asante, naomba tukae, kwa sababu hawa wakuu wa JKT bila wao kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha JKT na mashirika yake yote yanakwenda maeneo mbalimbali kutafuta fursa mkakati na kuwekeza kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa uchumi wa nchi na kupeleka nchi yetu mbele, kuzalisha ajira na kadhalika. Bila hawa kuyatekeleza hayo, na wanafanya yote haya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amewapatia fursa, amewakasimu madaraka haya kuhakikisha mambo muhimu yanakwenda mbele. Lakini leo tumepata fursa ya kufika hapa kwa ajili ya kazi hii muhimu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kuishukuru SUMAJKT kwa kulichagua eneo hili kuendesha shughuli za kilimo pamoja na shughuli za ufugaji ambazo mwisho wa siku zitakuza uchumi, lakini pia zitazalisha ajira kwa wingi katika maeneo yetu mbalimbali. Na katika hatua hiyo niendelee kuwaomba SUMAJKT na nimwagize mkurugenzi mtendaji kaka yangu Chiza Marando ambaye anafanya kazi kubwa sana katika wilaya yetu. Hebu kaka yangu endelea kukaa na wataalamu wetu, tuangalie yale maeneo yetu mkakati tuliyatenga kwa ajili ya block farming, tuwaengage SUMAJKT, tusiwaachie kazi hawa ndugu zangu peke yao. Yaani hii sio kazi ya ndugu zangu hapa Peter, Meja Peter pamoja na Meja Marwa na mameja wenzao. Hii ni kazi yetu sote. Na mambo mengine mimi kwa sababu nina kama mamlaka fulani, sio lazima niyapitishie kwao. Wewe ukishaona lile eneo la block farming limekaa kimkakati, tengeneza hata ka proposal kazuri kakwako kwamba hili eneo wakilitumia SUMA tunaweza hapa kupata ekari 200 za mpunga, na kuzalisha mpunga ni kazi rahisi, wengi tunazalisha na tunapata faida kubwa. Kwa hiyo mimi nabeba tu ka proposal kangu na wapelekea kule wakubwa, lakini hao ndugu zangu nakuwa nimewapelekea inbox kwamba wana wakubwa kule, nimechokoza jambo la mpunga hapa ekari 300. Wao wanaweza wakaitwa pale wakaambiwa hii fursa mmeitumiaje?
Kwa hiyo nitakuwa nimewachonganisha, lakini sio kwa maana ya kuwashughulikia. Wakifika pale na wao wanasema ni kweli tumekwenda Tunduru, pana hizi fursa, wakuu mtupatie kibali twende tukaongeze huo uzalishaji.
Naye kaimu mkurugenzi wa viwanda SUMAJKT Meja Peter Kuliakwave, ambaye amemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata katika uzinduzi wa shamba hilo, yeye amesema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu, naomba kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko huu wa kuja kuzindua rasmi shughuli za kilimo na ufugaji ambazo zinafanyika katika shamba hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza mkakati wake wa kuongeza vyanzo vipya vya mapato na pia kuboresha huduma mbalimbali zinazotolewa na shirika. Kwa maana hiyo, shirika limejipanga kujishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo kilimo na ufugaji katika shamba hili. Afande mgeni rasmi, mbele yako kuna shughuli mbalimbali za kilimo pamoja na ufugaji ambazo tayari zinaendelea, ikiwemo ni kilimo cha zao la korosho ambayo imekuwepo kwa muda hapa, lakini kama ambavyo imeelezwa na mkurugenzi mwendeshaji kwamba kama kampuni itaendelea kufanya maboresho kuhakikisha kwamba inapanda mikorosho mipya, lakini pia sio kupanda tu, ni kuhakikisha kwamba inazalisha kwa tija. Lakini shughuli nyingine ni ufugaji wa ng'ombe. Hawa ni wale ng'ombe kwa ajili ya kuwanenepesha na kuuza, na kama ilivyoelezwa ni kwamba watakuwa wananunua ng'ombe wale ambao bado hawajafikia ile targeted weight, lakini nia yao itakuwa ni kuwanenepesha. Ina maana watatunza vizuri, kuwapa vyakula vile vyenye virutubisho vyote vinavyohitajika ili waweze kufikia ule uzito unaohitajika kwenda shambani, kwenda kuuzwa. Lakini pia ufugaji wa mbuzi wa nyama kama ambavyo imeelekezwa, na pia ufugaji wa kuku kwa ajili ya nyama na pia kwa ajili ya kupata mayai. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zote hizi za kilimo pamoja na ufugaji zinazoendelea ni matarajio ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa kwamba zitaongeza ufanisi katika utendaji wa kampuni hizi kwa kupunguza changamoto zilizokuwa zinajitokeza, na pia zitaongeza wigo wa mapato kwa kuongeza nyanja mbalimbali za kiuzalishaji. Nia na madhumuni na matarajio ambayo ni makubwa kama makao makuu ya Shirika la Uzalishaji Mali sio kuishia tu hapa. Tunaelewa kwamba inatakiwa kukamilisha mnyororo wa thamani katika mazao yetu. Kwa hiyo sisi maelekezo ambayo tunatoa katika kampuni sio kuishia tu kufuga na kuuza. Hapana, tunategemea kwamba aweze kuongeza thamani katika mazao yote atakayokuwa yanapatikana hapa, lakini pia afikirie kwa uwezo wake, na pale atakapohitaji msaada anafahamu maeneo ambayo atapitia ikiwemo ni uongozi. Ni matarajio yetu kwamba hata kuanzisha viwanda mbalimbali ikiwezekana vya uchakataji wa mazao ambayo yatakuwa yanatoka hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Port and Service Company Limited Meja Joseph Marwa, yeye pia ana haya ya kueleza.
Mgeni rasmi, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania lilikabidhi shamba la korosho lililopo wilaya Tunduru katika mkoa wa Ruvuma, mahali tulipo sasa, lenye ekari 2180 Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2017. Lengo likiwa ni kulinda eneo hilo, pia kuendesha shughuli za kilimo cha zao la korosho. Baada ya Jeshi la Kujenga Taifa kukabidhiwa, Shirika la Uzalishaji Mali lilianza kukalia eneo hilo mwaka 2019, ambapo kampuni ya SUMAJKT Port and Services ilikabidhiwa jukumu la kusimamia na kuliendeleza. Baada ya kukabidhiwa shamba hilo, kampuni iliweka mpango wa kuliendeleza ikiwemo kujenga jengo la kukaa vijana ambao ni watendaji katika shamba, kutunza mikorosho iliyopo, kusafisha shamba kwa awamu na kupanda mikorosho mipya. Lakini kutokana na umuhimu wa shughuli za uzalishaji mali, jeshi liliamua heka 700 kati ya heka 2180 ziendelee kutumika katika uzalishaji mali kwenye kilimo cha korosho pamoja na mifugo na shughuli nyingine za uzalishaji, ambapo sasa shirika la uzalishaji mali kupitia kampuni yake ya Port and Services Company Limited linaendelea na uzalishaji katika hizo hekari 700. Tangu kuanza kuliendeleza shamba hili, yapo mafanikio mbalimbali ambayo yamepatikana, ikiwemo tumeweza kufanikiwa kusafisha shamba hekari 700 zote kama ambavyo unaona ili eneo, Mheshimiwa mgeni rasmi, lilikuwa ni pori ambalo haliingiliki, lakini sasa hivi maeneo yote hekari 700 yanapitika na ni shamba linaonekana ni shamba la kawaida. Lakini pia mikorosho iliyokuwepo ni mikorosho ya muda mrefu ambayo tija yake kwa sasa sio nzuri. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshapanda mikorosho mipya, miche ya mikorosho mipya 3000. Malengo ya kampuni ni nini katika uendelezaji wa shamba hili? Tuna malengo ya kuchimba kisima ambacho kitaweza kutosheleza kilimo cha umwagiliaji shambani, kwa sababu ni lengo letu kwamba bidhaa zote ambazo wananchi wa Tunduru wanazihitaji zipatikane hapa shambani, ikiwemo bustani kubwa ambayo inaweza ikatoa matunda na mboga mboga za aina zote.
Asante, hayo ndio ambayo yamejiri huko mkoani Ruvuma. Endelea kuwa karibu na SUMAJKT Online TV. Asante.